Basi tunawaomba kusubscribe, yani kujiabone kama ni kwa mara ya kwanza kutufuata kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kumbuka kujiabone, aussi kucomment na kulike kutuonyesha kwamba uko nasi tano kwa tano. Sambaza habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Tena tunawakaribisha ndani ya habari zetu za siku ya leo vendredi le 22 août 2025, na tunawatakia siku njema wale wote wanaokuwa mbali na karibu, na matumaini yetu ni kuwa salama salamini popote ambapo mnakaa mkifuata habari zetu. Siku ya leo tumewaletea taarifa mbichi, ni habari kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Na siku ya leo tuna mengi ya kuwaambia. Vita vinaendelea kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23 ndani ya territoire de Rutshuru, maeneo ya Parc de Virunga. Ndani ya Ituri, Eglise ya Katolike inaagiza gouvernement ya Kongo kutosha huko etat de siege, yani hali ya kuzingirwa. Wanaona ya kwamba etat de siege inapaswa kutoka ndani ya Ituri paske usalama kidogo unaendelea ndani ya maeneo hayo. Tutaingia kuhusu kesi yake ancien president Joseph Kabila ambapo kwa sasa anapaswa kulipa dola bilioni 21 za Marekani. Mambo kabisa kwake ni hatari. Pia tutaelekea nje ya nchi ya Kongo, tuingie ndani ya habari kuhusu vita vya Israeli na Hamas kutoka Gaza, ambapo tutawajulisha yote yanayoajiri huko siku ya leo. Habari zetu za siku ya leo tutazianzia ndani ya territoire de Rutshuru, ndani ya Parc de Virunga. Ndani ya Parc de Virunga mapigano makali yanaendelea kuripotiwa ndani ya lokalite ya Kahumiro. Hii iko ndani ya zone hii ya Parc National de Virunga, ni eneo ambayo iko karibu na Kibirizi. Mapigano haya makali yalianza le 19 ndipo mapigano makali yalianza kati ya AFC M23 na wazalendo huko. Ni operation ambazo zilianzishwa na AFC M23 dhidi ya wazalendo wale wa kundi la CMC, ambapo AFC M23 inatangaza ya kwamba iko maoperasio pia za kuwasaka wale wanajeshi wa FDLR. Ni mapigano makali ambayo mpaka kwa sasa yanasikika ndani ya maeneo hayo, hii lokalite ya Kahumiro. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika pande mbili, wote wanaendelea kushambuliana, majibizano ya moto yanasikika huko. Wakaji wa maeneo haya wanakimbia vita hivi, ambapo tangu le 21 ndipo wakaji wako nakimbia maeneo haya, wanaelekea ndani ya vijiji tofauti, wako nakimbilia ndani ya eneo ya Kibirizi na pia wanaingia ndani ya vijiji karibu na hapo ili kupata eneo ya kujificha vita vikali ambavyo vinaendelea. Ni kwa siku ya tatu ambapo mlipuko wa silaha nzito na nyepesi inasikika hapo. Wazalendo CMC ndo wako nakabiliana na AFC M23 ambayo iko mo operation huko za kupigana na hao wazalendo, ambapo pia wanatangaza ya kwamba wako movita ya kuwasaka wale wanajeshi wa FDLR. Societe civile ya eneo hii, yani shirika la kiraia ndani ya eneo hizi wanatoa wito kwa communauté internationale pia na ku autorité congolaise kwa ajili ya kulinda raia. Societe civile inasema kwamba raia ndio ambao wako nalipa fidia kubwa ya vita hivi, wanakuwa victime sana kutokana na mapigano hayo makali ambayo yako nakuwa ndani ya maeneo ya Rutshuru. Raia wengi wa maeneo hayo wote ni wakulima, wanaendelea kukimbia maeneo yao wakiwa hawana kitu ambacho wamekimbia nacho, na pia kuna wengi ambao wako napoteza maisha yao wakati wa vita hivyo. Wanataka gouvernement ya Congo, wanataka communauté internationale wakuje kuingilia kati vita hivi na wakuje kuproteger raia na wakuje kuwaagiza kabisa kurespecte droit humain. Hapo ni ndani ya maeneo ya Rutshuru ambapo mapigano makali yanaendelea kuwakutanisha wavamizi wa AFC M23 dhidi ya wazalendo CMC wakiwa wanaendelea kupanga operation zao wanaposema kwamba wanawinda wanajeshi wa FDLR ndani ya maeneo hayo ya Rutshuru.
Hali ni tete kabisa mpaka siku ya leo mchana huo, mambo ni hatari, mapigano makali yanaendelea ndani ya eneo hizo ambapo raia kabisa njo wanateseka na kukutana na hali mbaya ndani ya vita hivyo, ambapo wengi wako na uawa na wengine kujeruhiwa, hata wengine kuingia ndani ya maisha ya ukimbizi ndani ya maeneo hayo ya Rutshuru. Habari zetu zinaendelea. Mahakama Kuu ya Kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifanya kikao Alhamisi hii ili kutoa hoja za mwisho katika kesi ya rais wa zamani Joseph Kabila Kabange. Kesi hiyo iliahirishwa na itaendelea Ijumaa hii le 22 Uti kwa hoja za mwisho za upande wa mashtaka. Mawakili wa vyama vya kiraia wanaoiwakilisha Kongo na majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini wameomba Joseph Kabila aagizwe kulipa fidia ya dola za Marekani bilioni 21 kwa uharibifu huu. Wanasema ni pamoja na uharibifu wa mali, hasara kubwa kabisa za kifedha na ukiukaji wa haki za binadamu, mauaji, uhamisho wa watu na uporaji wa maliasili. Hasara ya maisha ya binadamu ambayo bado haijahesabiwa inaweza kuwa mada ya madai ya baadaye. Wakati wa ombi lake, Bwana Laurent Kalengi alisisitiza utajiri unaodaiwa kuwa wa rais huyo wa zamani. Tunatafuta fidia ya bilioni 30 ili kufidia Kongo. Aliingia madarakani bila hata kutangaza mali zake. Hata baada ya kuondoka, mtarejesha mali yake ya kuiuza kwa mnada. Kesi yake inakuwa hatari, raia wanataka alipe. Richard Bondo, mkuu wa jumuiya ya wanasheria, alichora picha kali ya mkuu huyo wa zamani wa nchi na kumwita mwenye huzuni na hatari kwa uadilifu wa eneo la nchi. Kulingana naye, bahati ya Kabila inayokadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 30 inatokana na fedha chafu zilizokusanywa kwa damu ya watu wa Kongo. Kwa upande wake, Samuel Di Mwene alimshutumu Kabila kwa kufanya makusudi kudhoofisha nchi. Anaua, anapumua. Vifo 8,000 vimerekodiwa katika ripoti zisizo za kiserikali. Hata alitaka kumua Felix Tshisekedi. Alitoa wito wa kutiwa hatiani, akamatwe mara moja na kukamatwa kwa mali zake zote. Kwa upande wake, Bwana Jean-Marie Kabengela aliangazia madai ya Joseph Kabila kushirikiana na waasi wa AFC M23 na Rwanda, akitaja hasara ya viwanja viwili vya ndege, vifo vya raia wengi na maelfu ya watoto kusoma shuleni. Alidai kwamba Kabila ajaribiwe sio kama Mkongo lakini kama jasusi kutokana na uraia wake wa Rwanda chini ya jina Hippolyte Kanambe. Wawakili hao waliomba kosa hilo kuainishwa upya kutoka kwa uhaini hadi ujasusi pamoja na kutwaliwa kwa mali za rais huyo wa zamani zilizowasilishwa kama kipimo cha usalama wa umma na fidia kwa taifa la Kongo na wahasiriwa. Hapa ni Wakongomani ambao wamekasirika sana na kuona ya kwamba mali zake si President Joseph Kabila zikamatwe kwa makosa haya yote ambayo anatuhumiwa: mauaji, kuungana na kundi la kigaidi linalopiganisha uongozi wa Kongo na vitu mbalimbali anavyotuhumiwa. Wanaona ya kwamba anapaswa kulipa hayo kutokana na vitu hivyo ambavyo alivifanya. Kwa hivyo kabisa kesi yake ndani ya nchi ya Kongo inakamata hatua nyingine, huku akiwa kwenye nani ya mwisho anakuwa kabisa ku dernier niveau ya kuwa atapoteza vyote vyote anavyo kuwa navyo ndani ya nchi ya Kongo. Taarifa zinaendelea, tuelekee Ituri. Ituri, Eglise Katolike walikuwa kabisa ndani ya réunion wakiwa wa prêtres 76 wote kwa ujumla, walikuja kuiomba serikali ya Kongo kutosha état de siège ndani ya Ituri. Walitangaza ya kwamba état de siège ndani ya Ituri ambayo inakuwa hapo kwa miaka kadhaa, mpaka kwa sasa waoni mafaa yake. Wanaendelea kuona usalama kidogo ukikumba maeneo ya Ituri, mauaji yakiendelea, wakiona kwamba état de siège inapaswa kutoka hapo na kuingia tena madarakani état ya ambapo kutakuwa ndani raia na huko ndani ya makazi za gouvernement kwenyewe, wanaona kwamba raia Watafanya vizuri kwa ajili ya kurejesha amani ndani ya maeneo ya Ituri kwenye usalama kidogo na mauaji yanaendelea kukamata hatua nyingine. Ni wapretre Katoliki ambao waliomba serikali ya Kongo kuwa inapaswa kutosha etat de siege ndani ya Ituri kwa miaka yote ambayo inafanya huko etat de siege kabisa, hawaoni mafaa yake ndani ya Ituri. Tuelekee nje ya nchi ya Kongo basi, ambapo tuingie ndani ya taarifa kuhusu vita vya Gaza na Israeli, vya Hamas huko Gaza na jeshi la Israeli. Netanyahu huyu ni ndiye premier ministre wa Israeli, huyo ndiyo mkuu wa nchi wa Israeli, alikuja kutangaza kwamba kuna negociation ambazo zimeanzishwa, kuna maongezi ambayo yameanzishwa kati ya viongozi wa Hamas na viongozi wa Israeli kwa ajili ya kuachilia wafungwa tena wote wafungwa wote ilifo wanaachiwa ili kumaliza vita hivi. Wakati wowote maongezi hayo hayatafikia lengo ambalo wanalitaka la kuachia wale mateka wote, wafungwa wote, ni wale wafungwa wa Israeli ambao Hamas iko nao ndani ya Gaza, ni wale wa Israeli ambao wako nao huko ndani ya nchi yao wakiwa ni wana Hamas ama wa Palestine, wanapaswa kuachiliwa ili kurejea kwa amani na kuisha kwa vita kati ya Hamas na Israeli. Wakati wowote hayo maongezi hayatakuja kufikia lengo lao, mambo yataharibika, vita vitaendelea, na Israeli lengo lake kwa sasa ni kukamata mji wa Gaza. Yalitangazwa na Premier Ministre wa Israeli akionyesha kwamba wanapaswa kuachililia wale wafungwa wote ili kumaliza vita, na maongezi yako kati ya viongozi wa Hamas na wa Israeli kwa ajili ya kufikia hatua ya mwisho ya kuachia wale wafungwa wote, ya kuachia wale wafungwa ndani ya pande mbili ili amani ipatikane na vita vimalizike. Asante, asante kwa kuwa nasi ndani ya habari zetu za siku ya leo. Tunaomba kusubscribe. Merci.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati